Kipekee niwashukuru benki ya CRDB kwa ushirikiano mkubwa sana wanaotoa kwa serikali yetu. Ni kweli kwamba wakati tunaingia tu madarakani tulipata fursa ya kuyaomba mabenki yatoe ushirikiano kwa serikali katika kuleta maendeleo. Niseme kwamba CRDB imekuwa mstari wa mbele kufanya kazi hiyo. Kwa hivyo kwa sasa tunazungumza mikopo mingi iliyotolewa na CRDB kama mkurugenzi mkuu alivyosema, lakini vile vile kuna swala la ukusanyaji wa mapato katika maeneo mbalimbali. Kwa hakika tunashukuru sana kwa msaada wao huo na tutaendelea kushirikiana nao.
Hadi sasa nachoweza kusema serikali imeweka hela hiyo kwa ajili ya kuwezesha Watanzania Wazanzibari kwa kutoa mikopo isiyokuwa na riba. Hadi sasa ni vikundi 607 vimeshakopeshwa na wafaidika katika eneo hili ni wananchi 11,806 wamepata mikopo kwa ujumla ni bilioni 6.7, na tunaendelea kutoa mikopo hiyo. Na kwa hapa Pemba kwa ujumla wao ni bilioni 2.8.